Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Waheshimiwa mawaziri, Waheshimiwa majaji wa rufani mliopo, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, Waheshimiwa majaji mliopo, naibu mawaziri, makatibu wakuu, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wetu wa dini. Mheshimiwa Rais, napenda kwanza kabisa kuchukua nafasi hii kukushukuru sana kwa kuweza kutujazia safu ya mahakama. Umetupa viongozi ambao ndio wanahimili kazi za kila siku za mahakama, na kwa kweli mahakama yote imefurahi sana kwa sababu ya kazi muhimu ambazo hawa viongozi huwa wanafanya. Pengine nianze kuchukua nafasi hii vile vile na kuwashukuru wajumbe wawili watatu wa Tume ya Utumishi wa Mahakama ambao wamemaliza muda wao, Mheshimiwa Jaji Mugasha, Mheshimiwa Profesa Angelo Mapunda na Georgina Mulebia ambao walikuwa ni makamishna wa Tume ya Utumishi wa Mahakama. Kwa wananchi wengi pengine hamfahamu kazi muhimu sana ambayo inafanywa na Tume ya Utumishi wa Mahakama. Hii tume imeundwa kikatiba na wajumbe wake ni mimi Jaji Mkuu nikiwa mwenyekiti, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali ni mjumbe, na jaji mmoja wa Mahakama ya Rufani ambaye leo ni Dr. Ndika ni mjumbe vile vile, jaji kiongozi ni mjumbe, na wajumbe wengine wawili ambao leo tumepata Julius Bundala na Genoveva Kato. Sasa hawa wana majukumu ambayo ni muhimu sana Mheshimiwa Rais kwa masuala ya kikatiba. Tume ya Utumishi wa Mahakama, Mheshimiwa Rais, ndiyo tume ambayo imepewa jukumu la kukushauri wewe kuhusu mambo kadhaa ambayo ni muhimu, pengine wananchi wengi huwa hayafahamu. Hii tume ndio ina kazi ya kukushauri kabla ya hujateua jaji kiongozi au kabla hujateua majaji wa Mahakama Kuu. Ningependa wananchi siku zote muwe mnarejea katiba ambayo kwa bahati nzuri imeandikwa Kiswahili kwamba Mheshimiwa Rais siku zote katika nafasi za jaji kiongozi, Mheshimiwa majaji huwa anashauriwa na hii Tume ya Utumishi wa Mahakama ambayo kwa hiyo ina kazi ambayo ni nzito sana ya kikatiba. Na tume hii vile vile ndio imeshiriki katika kupendekeza uteuzi wa mtendaji mkuu wa mahakama, msajili mkuu, msajili wa mahakama rufani na vile vile msajili wa mahakama kuu. Tume hii vile vile ina kazi ya kumshauri Mheshimiwa Rais kuhusu masuala ya nidhamu, nidhamu ya majaji wa rufani, nidhamu ya majaji wa mahakama kuu na nidhamu ya watumishi wote wa mahakama. Hii tume vile vile ina umuhimu wa masuala ya maslahi na mishahara ya majaji na watumishi wote wa mahakama. Sisi ndio huwa tunamshauri Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tume hii ina uzito sana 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 katika shughuli za kila siku za mahakama na ni tume ya kikatiba. Kwa hiyo ukisikia unaambiwa kwamba Mheshimiwa Rais huwa anaamua tu mwenyewe anateua majaji, na waomba tu siku zote tujaribu turejee katiba tuone utaratibu unakuwaje, na leo ni siku nzuri kabisa ya kujua huo utaratibu huo unafanya kazi namna gani. Msajili mkuu ni mtu muhimu sana katika mahakama. Yeye ndio engine, yeye ndio mkuu wa wasajili wote, mkuu wa mahakimu wote, na yeye ndio huwa anaratibu kazi za kila siku za kimahakama ambazo zinafanyika katika mahakama zetu za Tanzania. Kwa hiyo ukitaka taarifa yoyote kuhusu masuala ya mahakama, msajili mkuu ndio kiungo muhimu ambaye anakuwa na taarifa zote. Vile vile msajili mkuu ndio kiungo kati ya serikali na mahakama. Kama kuna swala lolote limejitokeza ambalo linagusa mihimili miwili, mtu ambaye anatakiwa atoe taarifa ni msajili mkuu wa mahakama. Na viongozi hao wengine wote, msajili wa mahakama kuu, msajili wa mahakama rufani, ni viongozi muhimu sana ambao wanahimili hayo maeneo. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kutuwezesha kupata viongozi ambao watatusaidia sana kuhakikisha kwamba kazi zetu zinakuwa ni nyepesi zaidi.
Vile vile ningependa kuwapongeza viongozi wote ambao mmeapishwa wote, na najua shughuli zenu vile vile zinagusana moja kwa moja au kwa namna nyingine yote na shughuli za kimahakama. Hasa hasa ningependa kumkaribisha sana Kamishna Jenerali wa Magereza. Hawa ni wadau wakubwa sana wa mahakama na kuna mambo mengi sana ambayo tunafanya kwa pamoja ambayo yanasaidia kuhakikisha kwamba wafungwa wanaishi katika hali ambayo ni nzuri, na vile vile shughuli zote zinazohusu rufani, zinazohusu hali zao za magereza, ni jukumu letu mahakama kuweza kufuatilia. Sisi vile vile tunafuatilia sana hali ya magereza, kwa mfano uchakavu wa mabasi, mabasi yakiwa hayafanyi kazi, vile vile wananchi ambao wako magerezani wanashindwa kuletwa mahakamani. Kwa hilo ni swala ambalo tunasaidiana nao sana kuhakikisha kwamba wafungwa wanafika mahakamani au mahabusu wanaletwa mahakamani ili kesi zao zisikilizwe. Kuna masuala ya hukumu, nakala za hukumu au kumbukumbu. Kwa hiyo lazima kuwe na mawasiliano mazuri ambayo yatahakikisha kwamba kunakuwa kuna taarifa inayotoka magereza ambayo inatumika mahakamani, inasaidia kuboresha hali ya mahabusu ambao wako mahakamani. Kuna swala lingine ambalo limejitokeza hivi karibuni, ni swala la kusikiliza kesi kwa njia ya video. Tayari tumeweza kufunga mitambo ya kuweza kusikiliza baadhi ya mashauri bila kuwa na haja ya wale mahabusu kuletwa mahakamani. Nadhani dunia ya sasa ndio huko tunakoelekea. Tumeshafunga hivyo vifaa gereza la Keko na tunatarajia kwamba zifungwe katika magereza yote katika mikoa ambayo kuna mahakama ambazo zina vifaa vya video, na hii itasaidia sana kupunguza gharama za kuwasafirisha wafungwa kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Jambo lingine ambalo sisi huwa tunalifuatilia kwenye magereza ambalo mara nyingi wanasiasa huwa hawapendi kulizungumzia ni ujenzi wa magereza, hasa katika wilaya ambayo hazina magereza. Magereza ni muhimu sana katika kila sehemu ya nchi yetu kwa sababu inapunguza mwendo wa kuwafikisha mahabusu mahakamani. Kwa hiyo kwenye ile swala ambalo kwenye haya maeneo tutahakikisha kwamba mahakama itaendelea kuwa karibu kabisa na jeshi la magereza kuhakikisha kwamba mahabusu wanakuwa katika hali ambayo wana kesi zao zinasikilizwa kwa haraka zaidi. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, ningependa kukushukuru kwa kunikaribisha kuwa sehemu ya uapisho wa viongozi ambao wanufaika wakubwa ni mahakama ya Tanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.